Awali yote napenda kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii na afya njema ya kuweza kusimama mbele zenu siku hii ya leo. Lakini mtambue kwamba nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi haikuwa yangu kwa siku hii ya leo. Nafasi hii ilikuwa ni ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, ambaye alitamani sana kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu akanikasimu madaraka haya kwa siku hii ya leo ili niweze kuleta salamu zake za upendo kwenu nyinyi wadau muhimu sana kwenye sekta hii ya kilimo. Ninaomba mpokee salamu zake na mtambue kwamba yuko pamoja nanyi kiroho, japo hatuko naye hapa kimwili. Lakini pia nilete salamu za mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye naye alitamani sana kuwa hapa, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye naye nimezungumza naye asubuhi na amenituma niwaletee salamu nyingi. Naye alitamani sana kuwa pamoja nasi siku ya leo kwenye mkutano huu muhimu sana kwenye sekta hii muhimu kwa taifa letu, sekta ya kilimo. Nami pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana kwenye wilaya yetu ya Arumeru, maana hapa mlipo mko kwenye wilaya ya Arumeru na mimi ndiye mkuu wa wilaya wa kwenye wilaya hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha kwa niaba ya wana Arumeru wote ambao sisi pia ni wakulima wakubwa wa mboga mboga na matunda. Kwa hiyo mkutano huu unatuhusu sana, na yale mtakaoenda kujadili siku hii ya leo, sisi wana Arumeru yanatuhusu sana, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa sana wa kilimo cha matunda na mboga mboga. Na miaka ya nyuma kidogo tulikuwa na maua, ambao sasa hivi tumehama, tunaelekea kujikita zaidi kwenye chakula ambayo ni mboga mboga na matunda. Ndugu wageni waalikwa, awali ya yote nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukutana nanyi na kukutana sisi sote siku hii ya leo mahali hapa kwa lengo moja tu la kujadili mambo muhimu kwenye sekta hii ya viuatilifu na afya ya mimea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyojua, kilimo kina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Ifikapo mwaka 2030, kilimo kinakusudiwa kuchangia 10% ya pato la taifa, yaani GDP. Na vile vile kitakuwa na mchango mkubwa sana kwa ajira ya vijana na wanawake kupitia miradi mikubwa ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani Build Better Tomorrow, ambayo imekuwa maarufu kama BBT. Ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, Wizara ya Kilimo imeweka vipaumbele 6 ambavyo ni kama hivi vifuatavyo: kuongeza tija katika kilimo, kutoa ajira za staha hasa kwa vijana na wanawake, kuimarisha usalama wa chakula nchini, kuimarisha masoko, kuimarisha ushirika na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma kwenye shughuli za kilimo. Kuwepo kwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu inachangia katika utekelezaji wa vipaumbele hivyo. Utekelezaji wa vipaumbele hivyo utawezesha kufikia malengo ya nchi katika kilimo, ikiwemo kukua kwa kilimo, kuongezeka kwa ajira, kuongeza pato la taifa toka dola za Kimarekani bilioni 1.5 Hadi kufikia bilioni 5 ifikapo mwaka 2030 na kuimarisha biashara ya mazao ndani na nje ya nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA pamoja na taasisi zingine za Wizara ya Kilimo zinasimamiwa na wizara hii muhimu sana, Wizara ya Kilimo, ambayo inasimamiwa na waziri wetu mpendwa sana, mchapakazi na mbunifu, Waziri Mheshimiwa Hussein Bashe. Na wizara hii inasimamia na kuhakikisha zinatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Aidha, katika utekelezaji wa baadhi ya majukumu yake, TPHPA inashirikiana na taasisi nyingine chini ya Wizara ya Kilimo pamoja na wadau wengine wa maendeleo waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, leo shughuli iliyopo mbele yetu ni pamoja na wadau kubadilishana uzoefu na uelewa katika tasnia ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Kauli mbiu ya mkutano huu ambao mnauanza leo ni afya ya mimea na viuatilifu bora kwa uzalishaji wenye tija na masoko ya mazao. Mkutano huu utaongeza ufanisi wa kazi za mamlaka katika kama ulivyoainishwa katika sheria yake, tija katika sekta nzima ya kilimo na hivyo kuchangia uhakika wa chakula nchini kama tulivyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, mamlaka imefanikiwa kuanzisha kitengo mahususi kwa ajili ya kuchakata taarifa za kuwezesha kufungua masoko mapya na udhibiti endelevu wa visumbufu vya mazao mbalimbali. Uboreshaji wa vitendea kazi ikiwemo maabara zenye ithibati, matumizi ya teknolojia za kisasa katika utoaji wa huduma za mamlaka ikiwemo akili bandia na matumizi ya ndege nyuki. Haya yamepelekea kuongezeka kwa ufanisi wa shughuli za mamlaka na kuongeza maduhuli ya serikali. Na hapa ninaomba nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa bodi ya TPHPA, wajumbe wote wa bodi, mkurugenzi na management yako kwa jinsi ambavyo mmefanya mabadiliko makubwa. Mimi kweli hii taasisi ipo kwenye wilaya yangu. Hata mimi nisipopita, lakini ofisi yangu imekuwa ikipita hapa mara kwa mara na kuona jinsi mnavyoendelea. Lakini mageuzi makubwa ambayo mmeyafanya kwenye teknolojia na kwenye mifumo mbalimbali, tumeona matokeo yake. Safari hii mmeweza kutoa gawio la bilioni 3. Hili sio jambo dogo. Ninaomba mpokee pongezi kubwa, na kwa jinsi mlivyojipanga na nilivyomsikiliza mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi, ninaona kwamba serikali itaendelea kujivunia taasisi hii, sio tu kwa kutoa gawio na sio tu kwa kutoa huduma. Tunaona kwamba itaenda kuwa mkombozi mkubwa sana kwenye sekta hii ya kilimo, na hasa kwenye hii component ya viuatilifu na visumbufu kwenye mazao, kwa sababu hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye kilimo chetu ndani ya nchi yetu. Lakini pia nitoe pongezi za dhati na shukrani kwa jinsi ambavyo mmeweza kupokea maoni ambayo tuliyatoa na maelekezo ambayo tuliyatoa nilipotembelea hapa mwaka ule wa jana, na kutoa changamoto ambayo mimi ninakutana nayo huko na ni kilio cha wananchi wengi.
Iliona kwamba tumejikita sana katika kuboresha na kuboresha afya au kuwa makini kuhakikisha kwamba bidhaa tunazozipeleka nje hazina sumu, lakini zile tunazozitumia sisi hapa nyumbani hatujaangalia ubora wake. Niwashukuru sana kwamba mlilipokea hilo mkaenda mnalifanyia kazi, na kwa kufanya hivyo kweli mtakuwa mmetutendea haki wa Tanzania wenzenu na tutaendelea kuimarisha afya zetu. Niombe kwamba mchakato huo usichukue muda mrefu sana, tusaidie kwamba ufikie mwisho ili tuweze kunufaika na huduma hiyo. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mnaunganisha nguvu katika kuwaleta wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba azma hii ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunaboresha kilimo chetu na tunakuwa na uendelevu katika uzalishaji, lakini pia tunakuwa na mazao ambayo ni bora. Nimefurahishwa na jinsi ambavyo mnaendelea kutunza zile mbegu za asili ambazo kweli kwa sasa hivi imekuwa ni tishio na tunaona jinsi ambavyo zinaenda kupotea. Kwa hiyo niombe hata hilo mtusaidie kuona kwa kutafuta wadau wengine kuona kama tunaweza kutengeneza maabara ya kuweza kutunza mbegu hizo. Ninasema hivyo kwa sababu miezi michache iliyopita tumefungua maabara nyingine ya kutunza, benki ya kutunza mbegu za mboga mboga za Afrika ambayo ziko pale Usa River, kutoka Tengeru wanapaita wengi wanapaita Sadek. Kwa hiyo pale tuna hizo mbegu zinatunzwa na zitakaa miaka, tumeambiwa ile maabara ikishakamilika tunaweza kutunza mbegu zetu hata kwa zaidi ya miaka 100, na wanakusanya mbegu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo natamani hata sisi tuweze kushiriki katika mchakato huo, tutunze mbegu zetu kwa sababu huko ndiko kwenye usalama wa chakula. Ndugu wageni waalikwa, pia niwapongeze Watanzania wote ambao nimekutana nao kwenye maonyesho, ambao mmetumia elimu na taaluma zenu kuweza kubuni viuatilifu mbalimbali ambavyo ni rafiki kwa mazingira yetu. Na nitoe rai kwa taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na upimaji na kufanya certification ya hizo bunifu za madawa ambazo wenzetu wamezifanya. Tuwasaidie ili waweze kufikia ule mchakato ufike mwisho, na tuweze kupata makampuni pia ambayo ni ya wazawa, ambayo ni ya Watanzania, ambayo yanatengeneza viuatilifu kwa ajili ya kuweza kutumia kwenye maeneo yetu. Nimesikia pale kwamba kuna mmoja anashirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine. Hicho chuo kiko kwenye wilaya yangu, nami nitatumia nafasi hii kwenda kukutana na management ya chuo cha Sokoine kwa ajili ya kuwaomba waweze kuwashika mkono. Kwa hiyo wale ambao wako hapa Arusha ambao ni wabunifu ambao bado hawajapata product zao bado hazijathibitishwa na kuweza kupata usajili, basi wanaweza kufika ofisini na tukaweza kuunganisha pia na chuo cha Sokoine. Lakini nikuombe mkurugenzi, pia hili ni lako, unaweza kutusaidia na wewe kuwashika mkono hawa wabunifu na wabunifu wengine ambao hawakupata nafasi ya kufika hapa siku ya leo. Waunganishe nguvu tuweze kupata viwanda ambavyo pia ni vya Kitanzania. Na kwa watunga wenzetu, watunga sera, kamati ya bunge, yale ambayo ni ya kisera nafikiri mmeyasikia, tunaomba tu hayo tuwabebeshe, mtusaidie kuendelea kuyasimamia. Kweli mimi nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo Watanzania sisi tunaendelea kupiga hatua katika kujikwamua kwenye maeneo mbalimbali. Kilimo sisi kwetu ndio kila kitu. Kwa hiyo tukisimama vizuri na kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, ninaamini kwamba tutapiga hatua Kwa haraka sana.